Aje? Mnataka kisirani ya makazi, mnataka barabara ya makazi, mnataka stima na maji na masoko, ama mnataka ukabila? Jameni, Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Emali oye! Nenyu no mwamba otina. Mwatina. Kuye tina kwa kuluma. Very good. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa na kuzindua mradi huu. Nimekuambia wakati tumekutana kwamba barabara hii Emali Ukia imesumbua hawa wananchi siku nyingi, na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right, ifike mpaka Makindu Road ichukue left, iende mpaka Wote ichukue left, iende mpaka Etangini. Na nataka Rais, wakati hawa majamaa, huyu DP ni fire, mimi ndio Muna. Huyu ni fire, mimi ni Muna. Sasa wakati nilikuwa bunge ya Seneti, Mheshimiwa Rais, ndio tuliuliza hawa watu wa Kenya wakakubali hii barabara ikatoka C class ikakuja B class. Na hii barabara hapa inataka iwekwe barabara ya chini na juu, ili wale wanaenda na manga waendelee kuendelea na manga na wale wanapita wapite. Mheshimiwa Rais, nimekuelezea hivi. Hawa wa pande hapa Emali na pale Matiliku ndio kunapatikana yale machungwa mazuri Kenya, inaitwa Pixies. Pale juu kidogo Kalamba ndio kuna factory ya maembe ambayo inalimwa sehemu hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu waziri yuko hapa, tunataka number one, hii barabara iingie Kalamba, iingie Wote, alafu hapa soko, kwa sababu this is an urban area. Mheshimiwa Rais, this is the only town. Ukikuja hapa usiku utapata watu wanaendelea tu na kazi 24 hours. So this is an urban area. Hapa hii soko ambayo tumejenga na Kenya wakatukubalia tukatengeneza maram, mkiweka lami pande zote ya hii town, round this town. Mheshimiwa Rais, the national government will not suffer any loss. Na hawa watu watashukuru. Na tatu, kama kuna watu ambao Mheshimiwa Rais wako na subira, yaani ile uvumilivu, ni watu wa Emali. Kwa sababu hao ndio watu kwanza wamenyimwa maji ya Noldresh. Hawa. Tiwo. Muibadawa keuo. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tumekubaliana tukae na majirani wetu vizuri, hiyo laini mpya ambayo mnataka kutengeneza, tuhakikishe watu wa Emali wamepata maji. Kanaimulea. La nne, Mheshimiwa Rais, in your transport corridor, this is the corridor ambayo ina transport all the export. Na nimekuwa nikifikiria jambo hili. Emali should have an SGR cargo station. Yaani ikisimama hapa tunapakia cargo ya maembe na machungwa yanaenda wapi? Mombasa. Kanatiwa. Lingine ni hili. This is the town in Makueni with the largest youth. Na kitu ambacho kinanisumbua Mheshimiwa Rais, na nitakwambia, nishtaki tu mtu mmoja. Kuna shamba ya SGR iko hapa. Na tumewaambia wapatie hao vijana wacheze mpira. Na wamekataa.
Kana tiwo? Niwo? Mheshimiwa Rais, toa tu amri tuwatengenezee hawa hapa wacheze mpira, because sport is one of the way of helping these young people. Sawa, eh? Haya. Two more things. The second last one ni hii. Amrisha tu, alafu hawa utaona. Ukisema hiyo hata hapa kutoka itakuwa ngumu. Mheshimiwa Rais, I have mentioned when I was in Konza kwamba hii barabara hapa we have some reprieve, lakini hii barabara inaua hawa vijana sana. Si ndio? It is a very bad road. Kwa hivyo Mheshimiwa, kabla hata tujatengeneza ile mpango yako ya dual carriage, ile hospitali ya Makindu kwa Mutuse huyu tuitengeneze iwe a national trauma center. Na wale ambao wanaumia sana, the biggest ward in Makindu ni ya watu wa bodaboda. Na chairman uko hapa. The last one is this, Your Excellency. Nilienda nikamwona huyu rafiki yangu tulifanya kazi na yeye, anaitwa Alice Wahome Waziri huyu. Na tukakubaliana hivi. Hawa Wakamba wanataka title deeds na zimekaa kwa maofisi. Zile 2000 za hapa, kuna zingine 6000 ziko mahali panaitwa, wanaitwaje? Wacha nguu, Kaungune, Kaibi. It is still in Kibwezi West. Na Mikululo is still in Kibwezi. So ukiamrisha hawa watu, we are even ready to support, Your Excellency. We are ready to put resources tusaidie hawa. Wapatiane hizo title deed zote. Alafu the only thing, Mheshimiwa Rais, utasikia ukikuja Ukambani, utasikia wakisema tu asi, kwa sababu umewapatia hizo vitu zote. Ukitumalizia mambo ya maji na hii barabara into class B, I can tell you. Ukimalizia hii, hiyo maneno itakuwa sawa. So Mheshimiwa Rais, the last one tumeongea na Mheshimiwa Mutuse, na nataka niwatangazie kwethu kisiei peki theka kinene baacha university tio mukise, na Mheshimiwa Rais amekubali tupate Makueni University. Simupige makofi. Haya. Kwa hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Mutuse tukae chini, university ipatiwe shamba, county ipatiwe shamba, waeke silanga ama damu ya maji ya Emali, na ile ingine wananchi wapatiwe. Ologolea munda no. Pe umwe. For Mheshimiwa Alice Wahome, there's something that bothers these people. When they were taking these letters of allotment, walienda Kibwezi. It's quite a distance for them. So ukiwekea ofisi na tutakusaidia, we can give you, tunaweza kupatia shamba. Tupatie lands office Emali. Ndio hao watu wapate mashamba hapa, ndio wasiende mpaka Kibwezi. Kibwezi is too far for them. Mungu awabariki. Na ndio amina. Ndio amina. Asante.